Hapa hamna cha kupangwa kauli, lazima niende.
Purchase your tracks today.
Deno, Deno.
Wewe nani umelifahamu jina langu?
Nisubiri hapo hapo.
Wewe nani umelifahamu vipi jina langu?
Sikuja kwa ajili ya maswali. Nimekuja kwa ajili ya kukuokoa. Kwa hiyo natakiwa kuihairisha hiyo safari.
Kwa nini?
Fanya kama ulivyoambiwa na mdogo wako. La sivyo, kitakachokukuta utajutia.
Kwani we ni nani?
Purchase your tracks today.
Vipi kuhusu ile kazi ambayo nilikuachia?
Nimefaulu mkuu.
Umefaulu?
Ndiyo.
Kwa hivyo kila kitu kiko sawa?
Kila kitu kiko sawa. Lakini yule kijana anaonekana ni mwoga sana.
Eh? Ni mwoga?
Ndiyo.
Hasa hao ndo watu tunataka sisi. Tutawakula nini?
Nyama.
Nyama ndo tunataka. Mimi nakuaminia kuhusu kazi zako. Kazi zako huwa ni nzuri nzuri sana. Sawa?
Sawa.
Haya, nenda na kazi zako.
Eva. Eva. Njoo mara moja.
Mdogo wako yuko wapi?
Sasa hujui vipi wakati huo ni mdogo wako na inafaa umlinde?
Sasa nimlinde, si kila mmoja yuko na miguu yake, anaweza kwenda mahali popote atakapojisikia.
Sasa nenda ukamtafute. Namhitaji.
Nitamtafuta wapi mimi?
Utajua wewe kwa kumtafuta. Mimi namhitaji sasa hivi hapa.
Kaka sasa.
Ndani nikitoka nimkute. Sawa?
Sawa. Sasa huyu kaka ameniambia nikamtafute dada. Lakini hapa hakuna cha kumtafuta dada. Nafanya misheni zangu.
Purchase your tracks today.
Kaka, kwani kulikoni? Kaka, kwani uko na nini?
Yaani tena hata bora umeniona, lakini usingeniona kabisa. Yaani ningekufia tu huko huko. Nikuta huko ni makubwa sana.
Tena haya yote nimekwambia kaka, hii safari uihairishe.
Wewe unazidi kunichanganya. Yaani mimi mwenyewe nimevurugwa alafu na wewe unazidi kunichanganya.
We, vipi? Kuna nini? Mbona kelele tu?
Oya kaka. Nitakwambia baadaye.
Kwa nini sasa? Si unieleze tayari saa hii.
Sasa nakwambia mimi nimechanganyikiwa, usiniulize saa hii.
Sasa umechanganywa na nini?
Nitakwambia baadaye nakwambia.
We dada, amekueleza chochote huyu? Kulikoni?
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Unamaanisha nini?
Leo nimeyakuta.
Kaka, si unieleze.
Sasa ndio nimekwambia atakueleza. Haraka haraka ya nini sasa?
Unaniweka njia panda.
Acha mimi nitulie kwanza kwa sababu sasa hii kichwa changu hakiko sawa.
Acha nikapumzike kwanza.
Sawa. Nini? Mbona kaka amerudi ghafla hivi? Alafu ana hema. Au shida nini? Itabidi anaambie, manake ameneka njia panda.
Habari za sasa dada?
Haya, umetoka wapi?
Hata salamu.
Salamu si lazima, nakuuliza umetoka wapi?
Nimetoka kwa fundi.
Kwa fundi yupi?
Kwa mama Eunice.
Nilikuwa nimetuma kutafute.
Ah, nani huyo?
Na kaka.
Unitache kwani mimi ni mtoto mdogo?
Uko na kubwa gani hasa wewe?
Sawa, nimekubali.
Nenda basi.
Usijali bosi. Karibu rafiki yangu.
Asante.
Habari yako rafiki?
Nzuri tu.
Uko poa?
Uko poa, sijui wewe rafiki yangu.
Niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu. Vipi, mbona unaonekana ni kama uko na mawazo hivi?
Purchase your tracks today.
Ni kweli rafiki yangu. Niko na mawazo sana. Na nimekuja hapa kaka ili unisaidie. Najua wazi wewe ndiye ambaye unaweza kunisaidia. Ndio kaka. So nilikuwa naomba nikueleze kila kitu.
Sawa, nimekuelewa. Basi naona ni vyema tukaenda kuketi mwanzo nieleze vizuri.
Haina shida kaka.
Nieleze bro, nini kimekusibu?
Purchase your tracks today.
Rafiki yangu, najua mimi na wewe tunashirikiana sana kwenye mambo mengi sana.
Ni
Sasa kinachonichanganya, kaka alisema anaenda shule, lakini nimeshangaa leo amerudi nyumbani na hali yake haikuwa sawa.
Amekueleza kitu chochote?
Hapana, nimemsihi sana kuwa anieleze, lakini amekataa. So nilikuwa nakuomba kama itawezekana tuondoke wote tukajaribu kumuuliza.
Hakuna shida. Kuna mishemishe ambazo zilikuwa zinanichanganya kichwa pia mimi, lakini acha niachane nazo mwanzo, tuende huko, sawa?
Sawa bro, tunaweza tukaenda.
Sawa. Sasa tungesubiri mwanzo nikamwita sister tuandalie hata kama ni chai bwana.
Bro, hali sasa sio nzuri.
Usiwe na shida, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Purchase your tracks today.
Mikono kwa mfuko. Nakutuma pale dukani. Naenda kwa safari, kachukue KDF 3 na robo ya sukari, pesa namtumia saa hii.
Sawa mama.
Uharakishe. Eunice, hebu njoo. Toa hicho kikombe hapo. Kwa mtu ukachote maji.
Purchase your tracks today.
Sawa.
Michezo bongo Makmuga, yuko single sana Makmuga, ukimwona kutwa kajinamia, sababu ya maisha inamchanganya. Long time ago alizamia na kwenda kusini mwa Afrika, huko pia alitanua.
Sasa unashtua bro.
Pole kaka, naomba unisamehe. Sitarudia.
Sasa kama unakuja ni uje kiutaratibu au?
Nisamehe mimi kaka.
Hani sawa. Ketini hapo.
Karibu kae hapo.
Asante.
Sasa kaka, nimeona heri nikamchukue rafiki yangu.
Aha.
Uje unielezee kuhusu ile jambo lako. Sababu linanichanganya kichwa.
Oh.
Purchase your tracks today.
Sasa karibuni sana kwa sababu nilikuwa nimepanga safari lakini imekosekana.
Kwa nini kaka?
Yaani niliyoyakuta huko njiani, sitamani tena mtu yeyote ayakute yani.
Tuelezee, tunakusikiliza.
Mimi nimetoka hapa kufika njiani kuona mwanadada hivi, mwanadada mdogo tu. Sasa nimemuuliza vipi, nilikuwa tu natembea vile naenda, sasa akanisimamia hapo kwa njia. Nauliza unataka nini? Sasa yule yani amenipotea tu hapo hapo, amepotea yani. Nikamuuliza unataka nini? Sasa baada ya hapo akayeyuka tu.
Vipi kaka? Ilianza lini mtu kutokea tu ghafla na yeyuke tu?
Yaani sikia nikwambie, mimi
Acha kudanganya bro. Ongea ukweli.
Rafiki yangu
nilichokiona mimi ni ukweli.
huyu anaonekana amevuta bangi.
We, sikia nikwambie, mimi bangi na mimi wapi na wapi sasa?
Sasa mtu ayeyuke tu ghafla vipi bro?
Haiwezekani kaka.
Mbona unatudanganya?
Sikieni niwaambie, najua mtaleta ugomvi, lakini mimi nilichokiona ni cha ukweli.
Haiwezekani kaka.
Maanake sasa nyinyi hamtaki kunielewa.
Inaonekana wewe ni mwoga wewe.
Sasa ni mwoga kivipi? Sikia nikwambie, hicho kitu na uhakika kabisa kingekutokea wewe pia ungetoroka.
Nani?
Ni wewe sasa, kwani naongea na nani hapa?
Acha kuchanganyikiwa na wewe.
Sikiliza bro. Acha nikwambie bro.
Nini?
Sisi ni watu wakubwa sana. Na kama utatudanganya haitoleta maana.
Sasa mimi naanzaje kuwadanganya sasa?
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo unataka kusema chenye unaongea ni ukweli?
Mimi nilichokiona ni cha ukweli. Sikia nikwambie, alafu sikia nikwambie sasa.
Anakuchora huyu.
Nilivyoendelea na safari nafika kule mbele, naona mwanadada ananiita huko nyuma, eti ananiita, alafu sasa mimi namuuliza unataka nini? Ama namuuliza wewe ni nani? Alafu namwangalia huyo mwanadada hata simfahamu. Alafu ameniita na jina langu. Sasa sio hivyo.
Anaonekana alikuwa anaota huyu.
Alafu sikia mwanadada alichosema sasa. Akaniuliza. Yaani ameniambia kuwa nisimame, nikasimama. Ile kusimama akaniambia inabidi uahirishe safari yako. Sasa namuuliza kwa nini? Anasema fuata ulichoambiwa na mdogo wako. Lakini nakumbuka kabisa Elnora ameniambia kuwa niahirishe hii safari. Lakini mimi nilikuwa sielewi. Sasa kufika huko msichana mwanadada ananieleza hivyo. Alinishtua sana mwanadada. Kwa hiyo namshukuru sana yule mwanadada. Yaani namshukuru sana yule mwanadada. Asingetokea, yaani sijui sasa ningekuwa wapi yani.
Purchase your tracks today.
Kwa nini kaka?
Huyo ndo amenifanya hata mimi nikatoroka nikafika hapa nyumbani.
Pole sana kaka.
Asante sana, maanake nimeona mauzauza yani sijawahi kuona yani.
Usijali kaka, ni mambo ya dunia. Sawa?
Sawa.
Acha sisi turudi pale home, sawa?
Sawa kaka.
Acha niwache bro, sawa?
Sawa kaka.
Nawapitia jioni.
Haina shida. Nimeona ni mambo ya msingi. Kumbe mambo ya kijinga namna hii.
Wewe kila kitu chukulia ni ya kijinga, uone kwa ni ya mzaha.
Wewe una tatizo na woga wewe.
Ngoja siku na wewe yule binti akutokee ndio utajua yeye ni nani.
Mimi anitokee mimi.
Atakutokea tu siku moja.
Kwanza nafanya
Yaani venye nimemwona kumbe utamfanya hivyo.
nimfikie. Nimfika hapo chini.
Ah, wewe kumbe una utoto, wewe ni mjinga yani.
Ah. Wewe ni mwoga wewe. Sasa kaka, subiri mimi niende kapumzike. Utanikuta ndani.
Sawa, hakuna shida.
Sawa.
Yaani huyu Ken hata sielewi. Unamwambia mambo ambayo ni ya msingi, yeye mtu anaona kila kitu tu ni mzaha. Ngoja siku na yeye kimrambe ndo atajua.
Ina maana kuna mtu ananifuatilia, anatuharibia mipango yetu.
Lazima hizi habari zimfikie mkuu.